Young Africans ni klabu mojawapo Tanzania ambayo inaitangaza Tanzania kwa ukubwa zaidi hivi sasa, na naweza kusema hivyo na ni ukweli ambao usiopingika, ukiachana na timu zingine kama Simba, Azam ambazo zinaitangaza vizuri pia Tanzania, lakini naweza kusema kwamba Yanga imekuja kuongeza thamani ya ligi yetu Tanzania baada ya kuonyesha ubora wa hali ya juu hivi karibuni, hususan katika mashindano ya kimataifa, nazungumzia CAF Champions League. Na hivi karibuni kumekuwa na lile sakata la goli la Yanga kukataliwa kwenye mechi ambayo ilikuwa ni muhimu sana kuhakikisha kwamba timu moja inafuzu kwenda hatua ya nusu fainali CAF Champions League barani Afrika. Na kuhusiana na lile goli ambalo alifunga Aziz Ki na kuonyesha kwamba lilikuwa limevuka mstari wa goli na ni kwamba ilikuwa goli dhahiri kabisa, lakini mwamuzi alilikataa kwa kipengele cha kusema kwamba mpira haukuwa full kwenye mstari, inamaanisha kwamba haukuvuka full, yani kwamba anatakiwa uvuke wote. Lakini kwa marejeo ya picha video zilikuwa inaonyesha kama mpira ule ulikuwa umevuka, na limezua mjadala hususan kwa vyombo vya habari barani Afrika na nje Afrika, na kuhusisha au kuchambua lile goli ambalo Yanga walinyimwa ambayo ilikuwa ni haki yao kabisa, na kupelekea kwamba baadhi ya vyombo au media kubwa barani Afrika na nje ya Afrika vimekuwa vikichambua sana kuhusiana na kile ambacho kilitokea hususan katika sekta nzima football hususan Afrika, na kwamba ni kwa namna gani goli lile lilikataliwa na wakati ilikuwa ni goli halali kabisa, na marejeo ya video walikuwa wana uwezo kuangalia kupitia VAR review na kupata maamuzi sahihi ambayo yatamrahisishia mwamuzi, lakini ilionekana kwamba kama mwamuzi hakutenda haki kwa kile ambacho kilifanyika hivyo. Na kupitia mahojiano ya moja kituo kikubwa sana cha television ambacho kinafahamika na kinajulikana pande zote za dunia, kinafahamika kama Bein Sports na Canal pia na Far Sports na vingine kadha wa kadha, lakini kupitia Bein Sports ni kwamba walifanikiwa kumtafuta Aziz Ki kuchambua au kumhoji kuhusiana na namna gani goli lake lilikataliwa na kwa yeye anazungumziaje, hususan katika hali ile ya kukataliwa goli, ni kwamba alichukulia katika modi ipi na ni kwa nini hakung'ang'ania au hakumlazimisha refa akareview au akaangalia kupitia VAR, huenda ingeleta advantage au faida ya mwamuzi kuamua kwenda kufanya review ya lile goli ambalo lilikataliwa. Lakini kupitia mahojiano hayo Stephane Aziz Ki amedai kwamba ni kitu ambacho kwa kweli kinakatisha tamaa hususan kwa wachezaji vitu kama hivi kitokea kwenye football, na pia ni kitu ambacho kinadhorotesha sekta nzima ya football, na ni kwamba ni kinapelekea kwamba ile chachu au ya hamu ya morali baadhi ya timu kuhitaji kupambana au kufika mbali, na inavyotokea kama hivyo kuna kitu ambao figisu ambazo zinafanyika na kuhakikisha kwamba watu wafike mbali. Kwa hiyo inafanya hata zile timu kushindwa au kufanya uwekezaji mkubwa kwenye vilabu vyao, kwa sababu vinakuwa vinajua kabisa kwamba kuna rushwa ambazo zinakuwa zinadhorotesha mpira huo, na ni kitu ambacho kwake yeye kilimuuma sana. Na pia amedai kwamba siku nzima hakuwa na furaha baada ya lile goli kukataliwa, kutokana na ni kwamba kwa namna gani refa aliwanyima ushindi ambao ni muhimu sana, ambao kwake yeye ilikuwa ni ndoto kubwa sana kuona timu yake inavuka hatua ile kwenda hatua ya nusu fainali, na kama Mungu angejalia pia angeomba wangefika fainali kabisa, na ni kitu ambacho kwake kilikuwa ni dream, ilikuwa ni ndoto, yani kwa mara ya kwanza angeingia nusu fainali kupitia goli ambalo alifunga yeye mwenyewe. Lakini pia Aziz Ki ameomba kwamba hususan katika sekta nzima football au wanaosimamia football barani Afrika, nazungumzia CAF, ni kwamba wazingatie kanuni za mpira kama zinavyosema na kuachana na zile figisu figisu au rushwa ambazo kwa namna moja nyingine zitazorotesha mpira na kuonekana kutokuwa na tija kubwa sana hapa barani Afrika. Na badala yake amesema kwamba Anaushukuru uongozi wake wa timu yake na anaishukuru timu nzima ya Young Africans na wachezaji wenzake kwa namna wanavyompa support, na pia walimpa moyo au walimpa imani kwamba asivunjike moyo. Vitu hivi kwenye football huwa vinatokea, kwa hiyo si mara ya kwanza kwake na si kitu ambacho kitamfanya.